Smart, smart. Ah, mzee vipi? Kama kaa, rudi. Rudi. Mbona hai?
Ah, mimi si unajua naingia hapo juu hapo.
Wewe jana umefika kwenye kikao?
Kikao gani?
Ah, mzee.
Ya mimi sijatokea bwana kwenye kikao chochote.
Jana si Waisha wamekaa kikao rafiki yangu.
One shot. Ah.
Wamekaa kikao kuhusu maendeleo ya timu. Nini sasa?
Bwana wewe nao vikao bwana vimezidi bwana.
Eh.
Yaani vikao vinakuwa vingi. Yaani mimi naonaga vikao vinakuwa vingi afu dakika za mwisho watu wenyewe yaani kama wanajinadi tu, yaani unajua watu fulani hivi.
Yaani tafsiri ya vikao, tukae vikao tujenge. Yaani kila jambo unapoonekana kwamba liendi sawa lazima mkae kikao mkubaliane, bwana tunapotoka tulikubaliana hiki, tunatakiwa twende hivi.
Eh.
Sasa shida iko wapi?
Ndio.
Si mbona kama kikao cha jana kimeleta matunda?
Matunda gani bwana na wewe nanga bwana?
Serious nakwambia kimeleta matunda.
Ketu alikuwepo.
Ah, Keito ya kuwepo, ila Keito alipiga simu. Sababu Keito si aliendana ni hiyo Kibaha kumwangalia bibi yake yule.
Umeona sasa? Umeona sasa?
Eh.
Yaani unakaa kwenye kikao, sometimes kuna watu wengine hawapo. Alafu mwisho wa siku hao hao watu wanakuja wanaanza kuongea maneno mengi mengi ya nini? Yaani wewe nanga hujajua wewe.
Sasa
Wewe tuingie hivi juu tukaongee.
ngoja, mimi sijakuelewa. Yaani kwa hiyo wewe unaenda kwenye kikao kwa sababu watu wapo au unaenda kwenye kikao kwa sababu kuna ajenda unataka kuzisikia?
Ah, lazima watu wawepo. Yaani watu wa umuhimu wawepo.
Kama au vipi?
Si kama hivyo mabosi wakina Kitukae wawepo pale. Eh? Wakina Bialo, wakina nani? Unajua watu fulani hivi unajua kabisa hata wakiongea kuna kitu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja je, maisha yalivyo. Wote hatuwezi kupata muda mmoja. Sio, unanielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana kuna vikao tunaweza tukahudhuria sana. Mimi mwenyewe kuna baadhi ya vikao sikuwepo. Sio, na sio kwamba wewe mwenyewe hata wewe kikao cha jana sikuwepo.
Ndio. Mimi sijakuwepo ndio.
Kuna mtu yote amekudoubt? Zaidi tu nimeuliza mbona hujakuwepo kwenye kikao cha jana? Sio, unanielewa? Kuna watu wanaweza wasiwepo kwenye vikao, lakini uhusika wako wao ukawepo. Ah, sasa mfano kama muangalie mtu kama Mr. Trouser aji kwenye vikao. Sio, unanielewa? Lakini supporting yake unaiona.
Tena huyo. Support ipo wapi nanga wale wanajipendekeza tu. Yaani wewe, yaani tatizo mwanangu wewe ufikirii ile kwa mbali. Wale watu wanajipendekeza tu ili mradi wapate chochote kitu kutoka kwetu. Wewe hujui hiyo? Yaani mtu ili mradi unajua ile anajiwekaeka hivi.
Ngoja haya, wewe mfano, ngoja ngoja. Kuna mtu mfano, mwangalie mtu kama Bin Kitonga. Mwangalie mtu kama Mr. Trouser. Mwangalie mtu kama nani ule Bakari anaishi Sweden yule.
Shobo hizo zote shobo. Kuna kitu kabisa wanakiona ndo maana hao wanaamua washoboke. Yaani wao wanakuja wanataka wapate vitu kupitia sisi. Mimi sinaona, mimi ndo maana siji kwenye vikao vyenu.
La Traders yule anataka kitu kutoka kwetu kitu gani? La Traders wa South Africa yule anataka kitu kutoka kwetu kitu gani?
Nanga bwana wewe angalia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bro, watu wanapoona jambo lako na wakaamua kusapoti, haimaanishi kwamba hawana kazi na vile vitu wanavyovitoa. Wewe unataka kuniambia Mr. Trouser ana hela kiasi gani kiasi kwamba ashindwe kufanya miradi yake, ashindwe kufanya mambo yake, aje akupe 300,000 kipumbavu pumbavu tu, aje akupe 500,000 kipumbavu pumbavu tu. Ina maana anataka kuona kabisa unakuwa, anataka kuona jambo linaenda, anataka kuona timu inaenda mbele.
Alafu sasa
Leo tumecheza hapa sawa, tumetafuta kombe la mbuzi. Kuna siku tushiriki kombe la ng'ombe, twende tushiriki ligi kuu.
Kwani sasa nanga nikuulize swali. Hapo mwanzo wao walikuwa wapi? Mpaka sisi tumejipambania hapa tulipofika, yani sasa hivi washaona tuna jina huku tuna jina huku, wao ndo wanatupa nguvu ile sasa kama social bonding.
Mwanzo wafadhili walivyo, lazima wakuangalie wewe muhusika ukoje.
Wangekuwepo toka mwanzo, tatizo wewe nanga hutaki kuelewa bwana wewe.
Hiyo haiwezekani. Je, hilo haliwezekani.
Ah, wewe hutaki kuelewa bwana. Ah, haiwezekani vipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mnavyoanza lazima mnakuwaga wachache. Hiyo ndio ukweli, uko hivyo na haipingiki. Mnavyoanza lazima muwe wachache, lakini kadri mnavyozidi kuonekana, watu wanaona kwamba hawa wakisaidiwa hiki wanafika hapa, hawa wakifanyiwa hiki wanafika pale. Si unaelewa?
Ah, kwa nataka kusema mwanzo alikuwa amekaa na tuangalie tu hivi.
Wanaangalia kwamba hawa nguvu ya soda, si unanielewa? Kumbe dakika mwisho akiona uwanjani watu wanakipiga vizuri. Kwa hiyo mtu akakaa, mfano kama yule Lamso, sawa, yule Lama yule au Musateli.
Ndio.
Musateli anakaa anaangalia hivi, anaona pale panahitajika maji. Huyu anaenda anachukua maji analeta. Ah, pale inatakiwa tupate nani pale glucose, hapa tunatakiwa wapate gadi zile, au wanatakiwa wapate soksi. Tumeletewa sisi kiti ngapi zile jezi, tumeletewa spare tatu tatu zimeletwa.
Ndio zimeletwa.
Haya sasa zile sisi kwa hela yetu ipi haba ya mchango tungenunua jezi pea tatu zile. Mpaka sasa hivi tunaonekana sisi katika timu yetu tuna watu.
Kwani mwanzoni sisi tulikuwa tunaishi vipi?
Tuna kodi, hatuna cha kwetu.
Tunajichanga wenyewe tunakodi.
Sasa hivi hatukodi, tuna jezi pea tatu ambapo tuna uwezo wa kukodisha kwa watu wengine, ambao tukatengeneza hela, na hiyo hela haijawekewa mipaka kusema labda hela ikiingia Musateli apewe hela yake. Hakuna, sio kweli.
Ndio hapo sasa ukisema ushtuke ushtuke. Tukija sasa kutengeneza hela, mimi nakwambia wale watu lazima tufurahie. Mtu atataka vitu vyao kwa sababu ujue vitu walivyotupa sisi hatujaacha kutupa. Zaidi wao kuona vipaji vyetu wanajikuta wanatusapoti. Hela ikianza kuingia. Kama hatujagawana nao nini? Zile shobo nanga, wao wanatushobokea sisi kwa sababu sisi tuna kitu. Wewe unafikiri timu yetu ndogo ndogo nini wewe? Wewe unafanya mchezo nini? Mtu kama kaamua kusupport unamuona kabisa mtu anayesupport huyu hapo unamuona.
Je,
Angeanza tangia sisi tupo tu.
sisi tulikuwa tunapita na vidaftari nyumba hadi nyumba na bado tunakosa hela.
Ndio hivyo mara moja moja ya Mungu mengi.
Sio mara moja moja, mara kibao tunakosa hela, na sio kupita nyumba hadi nyumba na kidaftari. Tulikuwa tunakaa mpaka mastendi sisi tunachangisha kwenye madaladala, tunaonekana kama wezi. Leo hii tunachangisha wapi? Si tunapiga simu tu. Sasa kumbe wewe huoni kama maendeleo hayo?
Ndio.
Haya, kama kikao cha jana ambacho hujakuwepo, Mr. Trouser ameahidi 700,000. Mr. Trouser ameahidi kutoa 700,000. Tele ameahidi kutoa 450,000. Lamtole pale ule kasema yeye anatoa njumu. Sasa kumbe unataka nini sasa? Haya, Bei Kitonga kasema soksi, gadi zote anazileta yeye. Haya, unataka nini sasa? Haya, watu wa shobo haya. Na mtu anapotoa kitu haaccept chochote, yani hakupi masharti kusema labda oh, mimi nakupa ila 700 yangu nataka irudi 1,300,000. Hakupigii simu kufanya nini zaidi zaidi, akiona simu yake anauliza matokeo vipi?
Na wala hajaandika chochote.
Bwana
Yaani
waandike nini? Waandike nini? Toka lini kwanza? Ngoja Mr. Kitonga nani huyu eti Bei Kitonga? Nani Mr. Trouser toka aanze kutoa hela yake kuna siku yote ashaye kukuandikishia?
hajawahi. Sasa ujue kadri siku zinavyoenda unaona kabisa watu nini msaada wao unazidi kuwa mkubwa.
Sasa kumbe kwa nini unamuhisi vibaya?
Kwa hiyo nanga lazima tushtuke bwana.
Ngoja nikwambie.
Lazima tushtuke.
Nakwambia kitu kimoja. Kwanza, cha kwanza mimi next time kwanza usiongee kitu kama hicho. Mimi nakwambia tena kwa sababu nakujua ukilewa. Tutakuja kukaa kwenye kikao utaongea lugha zako za kipumbavu. Kumbuka wale wanatoa hela yao. Unajua sisi tunaweza tukawa tunatumia nguvu sana. Tunaweza kutumia akili kutafuta wachezaji.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Wao sio watu wa kwenda viwanjani mpaka labda timu yetu icheze ndio watakuja.
Hawajui tabu tunaopitia hawajui wale.
Sijui unanielewa. Ila tabu yetu tunaopitia sisi na wao wanafanana. Sasa kama hapo jana tumekaa tu kikao kwanza. Kwenye kikao tu pale pale kwenye kikao pale. Pale pale Musateli kanunua vinywaji.
We.
Pale pale kwenye kikao kanunua vinywaji na pale pale akasema bwana mimi naanza na 200,000 hapa.
Sasa kwenye vinywaji ndugu yangu mbona hujaniita?
Unaona sasa mambo yako? Yaani kwa swala la vinywaji ndio umeona. Wale wamefanya hamasa.
Yaani kama kuna
Watu wajisikie. Afu kumbuka watu wote wamekuja, sio kwamba walikuwepo. Sisi tulianza na watu kibao, Keto si yupo yule pale yule, Keto ashaye kutoa 200,000. Keto ashaye kutoa 200,000.
sasa umesema Keito hakuwepo.
Zaidi zaidi tunakuja tunagombana naye.
Wewe umesema Keito hakuwepo.
Si ndio tulikuwa naye siku zote? Kwani Keto si tulianza naye? Kuna siku yote ashaye kutoa bwana 200,000 hapa hii jamani, hii tunaenda kumpa mchezaji huyu, mchezaji huyu, mchezaji huyu, kashawahi Keto. Haya, Bialo katoa lini?
Asema mengi.
Bialo kashawahi kutoa lini? Katoa lini? Vasco kila siku yani yeye ukimwambia bwana mchezaji huyu kamchukue kwa 50,000 anaenda kuongea naye 20,000 anajifanyia na wajua wachezaji. Vasco sana tupiga panga sisi kila siku.
Ndio.
Lakini sasa hivi imefikia stage mpaka Mr. Toza anasemaje, kwa nini tusikuze wachezaji tuwe na academy? Mr. Toza akasema anatoa kiwanja, anatoa na nyumba.
Wewe unataka kusema msaada wote ni kwa moyo mmoja. Tusije tukadaiana baadaye.
Kudaiana nini wakati mtu anataka kuona watu wanaendelea? Kuna binadamu, mimi nakwambia malaika bado wapo. Malaika bado wapo. Yaani kuna watu wanatamani kusapoti watu wengine. Unajua kuna watu wameishi maisha magumu sana. Si unanielewa? Mtu ameishi maisha magumu, amepita.
Sasa umesikia nani? Hapa kwa kuwa mimi napitia juu, twende basi hata tukapitie pale tupate.
Ndo hicho kitu mimi kwenye kikao.
Yaani wewe jana si umepata chochote kitu? Pate hata cha kukata. Mimi mwenyewe nina rosto ndugu yangu yani hapa.
Kwa hela za timu tufanyaje? Tukakata.
Kidogo tu yani. Yaani hata kinusu.
Kipindi hicho ambacho unaona watu wanaotufadhili sisi, wanaotusaidia sisi wanajipendekeza.
Basi hata kile cha buku.
Wewe tunasema wanaotusaidia wanajipendekeza. Yaani mtu ajui wewe kabila lako, ajui baba yako, ajui mama yako, ajui familia yako yote, ameamua kukusaidia na sema anajipendekeza, anajipendekeza kwa kipi ulichokuwa nacho.
Sawa basi hata kile kidogo. Basi hata kile. Nanga bana, mbona tunatesana kwa hiyo tunaenda tunapata hicho kidogo dogo au?
Twende, mimi nakusindikiza, sio kusema hapa nitatoa chochote. Mimi siwezi kutoa hela ya chama, hela ya timu eti wewe ukalewe.
Twende, mimi nakusindikiza. Kama utakuwa na hela ile tukae hapo tunywe. Nini?
Wewe nenda na safari zako.
Unaenda wapi sasa?
Mimi bora nipite njia ya huko.
Basi twenzetu tutachukua cha bukubuku.
Hapo sawa.
Au achana nayo hii mapema sana. Hii mapema sana sinywi tena. Shageuza. Ila wafadhili waheshimu.
Bonge.